Tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuweke sawa.
Sawa.
Baba B kweli bado tupo naye ama kile ambacho kinasemekana semekana mitandaoni kwamba no, Queen na Baba Balkis hawako sawa?
Okay, hapo kabla hajajibu niongezee hapa ili kutilia nyama kidogo hapo.
Mhm.
Siku ya mwanamke duniani ulikuwa pale Wasafi na nafikiri kwa la Vidavi na kitu kama hicho. Akasema alikuuliza kuhusu ndoa, akasema haujui kama upo kwenye ndoa au haupo, ila mumeo unampenda sana huko alipo, atambue kama unampenda sana. Ila kutokea hapo mpaka leo hakufanya interview yote ile. Sasa nafikiri labda tujibu leo kama alikuuliza ndugu yangu hapa, mimi nimuongezee hapo.
Ndoa ipo? Huko kaliko unazidi kumpenda?
Yeah, of course mi kila siku, kila wakati, kila muda namwombea na inshallah Mwenyezi Mungu huko aliko amsimamie kwenye shughuli zake, kazi zake na mambo yake. Mimi nampenda, mimi siwezi kuacha kumpenda mtu kanipa mtoto mzuri kama yule afu nisimpende. Siwezi kuacha kumpenda.
Oh.
Sijui yeye kama ananipenda ama ananipenda, I don't know.
Kwa maana hiyo hatuko naye pamoja, si ndio?
Yes. Mimi sijui.
Oho.
Kwa tafsiri hiyo, yani ya kusema kwamba unamuombea huko aliko, ina maana hata ufahamu Queen alipo.
Namwombea kwa sababu ni mzazi mwenzangu, namwombea kwa sababu ni mume wangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hivyo
Haijatoka talaka.
sijui mimi sijui.
Yaani
Ilikuwa ni kuelekea Idi kupitia Snapchat uliposti video ukiwa umemwandalia zawadi, kanzu nini, kama surprise, ukamfungulia mlango, tukawa tunaona mko pamoja, mna furaha kabisa. So majibu yako kama vile yanatupa wasiwasi, kwa sababu tu juzi hapa tuliona video kupitia Snapchat mkiwa mko vizuri na furaha.
Nafikiri Shu Saruni inafanya vizuri zaidi sana. Mimi naipenda sana sana.
Ah, kweli kweli sana. Kweli.
Na mimi pia niombeeni dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie niweze kutoa kazi zangu. Naomba sana Mungu anijalie nitoe album. Sana sana.
Ah.
Naomba sana Mungu anijalie nitoe album.
Tumeona watu wakiwa wanatoa album kwenye nyimbo zile wanahusisha familia zao. Unakuta labda anamwimbia mtoto wake, tutategemea pia hiyo.
Of course nyimbo ya Dada B ipo na watu wengi wanaijua, yes.
Sawa, na upande
Na inshallah yeye chenyewe unakuwa ukimwimbia kidada B mtoto anacheza anajibu mwenyewe ah. Yes.
na upande labda wa situation hiyo ambayo sasa hivi unasema unapitia, mume wako unamuombea alipo na nini, tutegemee ngoma ambayo pia itahusisha kile ambacho
Nina nyimbo nyingi za mapenzi, ya kuumizwa, ya furaha pia, kwa sababu katika mahusiano kuna kupanda na kushuka, kuna upepo mzuri na mbaya. Kwa hiyo unatakiwa vile vyote uvikubali. Hakuna kitu kizito, hakuna kitu kigumu ambacho nilivyopitia katika maisha yangu. Operation, cha kwanza kabisa ndoa, niliambiwa ni sign kabla sikuingia kwenye ndoa, na operation. Hivyo ni vitu vizito sana kwangu. Na ndio maana hata uwaga nikiulizwa vitu na kuwa nafikiria sana kwenye kujibu, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa hujibu kwa hekima zako timamu zaidi. Kwa hiyo najaribu sana hiyo kutaka kuijibu, lakini sijui naijibu jibu jibu. Yaani sijui naijibu jibu vipi. Ni kitu ambacho nimeshakisign kabla sikuingia. Kwa hiyo niko ndani. Nafikiri ndio napambana na hivyo vitu. Kwa hiyo na niombeni dua niendelee kufanikiwa huu mtihani wallahi.
kuna watu wakimwangalia Queen wanasema mbona Queen kama yuko mwenyewe, alafu tunaweza kwenda pale.
Yes.
Ikitokea leo mtu anatoa posa kwa Queen inakuwaje?
Mimi hapo sijajua bwana.
Unampenda mmeo.
Mi bwana, mi sijajua, mi sijui.
Sawa, sawa, sawa. Tumekuona kwenye trend ya ngoma mpya ya Diamond. Hii ngoma haijatoka rasmi, lakini tunavyoiona ikitoka ni Shipa. Sasa tuambie, wewe ushapata kuisikia na ulikuwa unaisikiliza ukatupatia kionjo cha kile ambacho ulikisikia. Reaction ilikuwa iko juu. Ngoma iko vipi? Na Mbosso tulio.
Unajua hiyo, yani ulivyosema hapo kuna manuva umechanganya kidogo. Lakini kitu kilichokuwepo actually ngoma kali inaitwa Moyo. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Kila nikikaa naimba. Kila nikikaa yani naimba. Uweze amini mpaka wakina mama Shu wote, watu hapa wa ofisini hapa wote wanajua, wanaijua hiyo nyimbo kabla haijatoka. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Alafu Mbosso.
Okay.
Mbosso ni mtu ambaye ni mtu ambaye yani napendaga sana kazi zake. Sana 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 sana.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka nisikie kwako kuhusu hili jambo kama dada wa Diamond. Tunaona mengi yalikuwa yakiendelea yakihusishwa kati ya Mondi na Zuchu kwamba pengine kuna mahusiano na vitu kama hivyo, imeendelea sana, lakini pia show ya Mwanza ile siku ya UEFA Jinsi ambavyo Diamond na Zuchu walikuwa wamejiachia, yani hatukuwahi kuona vile kwa yani kujiachia vile nini. So ikazidi kuongeza pengine maswali mengi, pengine inawezekana kuna mahusiano, ndio maana hata ile aibu kati ya bosi na mfanyakazi haipo. Hujawahi kuongea hili swala, nataka nisikize kwako, teke yako kama dada. Hizi tetesi pengine za kuwa na mahusiano kati ya Diamond na Zuchu ina hivyo una nini?
Inafaa ziishe lini? Ziishe lini?
Ngoja kwanza nikurekebishe ulichokisema kati ya bosi na nani?
Bosi nafanya kazi wapi?
Bosi na mfanyakazi wake. Bosi na mfanyakazi wake ni wasanii. Pale kuna Diamond Platnumz, then kuna Zuchu. Sijui unanielewa? Wako jukwaani, hakuna ubosi pale.
Oh.
Pale tunaonyesha sanaa. Kwa hiyo ile ni sanaa yao. Nyimbo inahusiana mapenzi. Wakae huku na huko, wasisogereane, wasishikane. Unatuonyesha nini sisi ambao tunataka kuangalia kitu tukione?
Walisema imepitiliza sana, kama vile mbona kama Diamond amekuwa romantic.
Hakuna kupitiliza bwana. Mapenzi hakuna kupitiliza bwana. Nyimbo ya kimahaba, nyimbo ya kimapenzi. Walitaka wafanyaje? Wakae chini waanze kuimbiana kama zile nyimbo za taarabu za zamani? Sio kweli.
Okay. Sawa. Yaani hatukuamini kwamba Zuchu anaweza akasafiri kutoka Nigeria akatua Dar akasafiri mpaka Mwanza kwa ajili ya kuimba tu kipande chake tu kwenye wimbo wa Mtasubiri.
Kwa sababu ile ni show. Huwezi jua amelipwa labda pia Zuchu. Utajuaje? Yes, ile ni kazi. Kwa hiyo utakaposema kwamba mapenzi, of course nyimbo ya kimapenzi lazima watu wawe romantic katika nyimbo. Eti haiwezekani nyimbo ya kimapenzi zinaika huku, yo unanipenda mi, eti anajibu no, sio kweli.
Okay, ikitokea labda ikawa kweli sasa, wewe kama dada, kama wifi pia unaweza ukaibariki ndoa.
Yes.
Ehe.
Ikitokea hapo sasa, itakapotokea ndo tutasema insha Allah. Unajua kila kitu lazima useme insha Allah kwa Uislamu.
Yaani kwa mtazamo wako wewe, ukimtazama Zuchu ana fit kwako kuwa wifi?
Sasa hapo sasa inapokuwa kwamba ana fit kwangu kuwa wifi unakuwa kidogo ni mtihani, kwa sababu Zuchu mimi ni mdogo wangu. Unanielewa? Kwa hiyo atakapokuja upande wa wifi sijajua kama itafiti ama haitofiti, kwa sababu sijajua hiyo itakapokuja. Kwa hiyo pale nitakapokuja sasa, mtakapoona kwamba imekuja, nifateni tena niulizeni.
Ushawahi kuhisi pengine kama kuna mahusiano yapo ya siri kati ya
Mahusiano yapo kwa sababu ile ni bosi wake, lazima mahusiano yapo.
yaani ya kimapenzi namaanisha?
Of course unajua unapofanya kazi na mtu huwezi kusema usimpende. Lazima ufanye kazi na mtu umpende. Eti mimi nikae na bosi wangu simpendi, hiyo kutoka wapi umeiona? Unanielewa? Mpaka nyinyi mmechukua mmeamua kufuata hapa kuja kunioji mimi, mnanipenda na ndio maana mnanioji. Si mnanielewa?
Okay. Yaani
Kwa hiyo mapenzi everywhere.
kwa kauli hiyo inamaanisha kwamba Zuchu ana mahaba ya dhati kwa Diamond.
Of course ni bosi wake, lazima ampende kwa sababu amemtoa nafasi moja kumpeleka nyingine pia.
Oh.
Yes.
Na video moja tuliona ya Zuchu akiwa kama ameegemea kwenye mkono, na ule mkono tattoo ni kama ya Simba.
Kama kiona kabisa ni ya Simba hii.
Sisi uliona ile video
Ni kama
Ni video ya kimahaba,
ya kimahaba na tattoo ile, yaani
Yaani
Mkono wa Diamond.
mkono wa Simba,
ukimcheki ni kama wa Simba kabisa.
na wimbo haujatoka. Yaani wao walikuwa wana enjoy wimbo ambao haujatoka.
walikuwa wanaenjoy wimbo ambao hujatoka.
alafu
Wimbo wa nani?
Wa Zuchu.
na lile eneo inaonekana pale walikuwa chumbani,
Chumbani. Inaonekana.
sio studio.
Sio studio.
Yes, inaonekana kwenye video.
Mimi sijaiona hiyo. Hebu nionyesheni.
Say, mimi nitakuonyesha.
Hebu nionyesheni. Nikushikie.
Uzuie kwanza.
I say.
Mimi sijaona hiyo.
Yaani hujaona? Ukiona jiandae kutujibu ukiona maana
Sawa, haina shida.
Na tattoo za Diamond nadhani utakuwa unazikumbuka vizuri za mkononi.
Of course,
Of course mimi tatu zake zile za hapa hapa juu juu hizi nikiziona naweza ngakumbuka, naweza nisikumbuke.
yani zaumu hizi zaumu.
kononi.
Simuonagi mara nyingi sana mdogo wangu akiwa yuko huko tumbo wazi hivi, yuko wazi.
Diamond anafanya show akiwa kifua wazi mara kibao.
Waga anajistiri. Sasa mimi sioni.
Okay, ngoja jaribu kuitafuta haraka haraka.
Hii tunaipata sasa hivi hapa.
Sawa.
Na hii ilienda viral sana.
Naam.
TikTok ya Zuchu
Ya Zuchu mwenyewe.
Zuchu mwenyewe kapost.
Hebu tuangalie hizi tattoo ni Diamond kabisa.
ina views milioni.
Simba mwenyewe.
Na hapo ni chumbani.
Mkono mbona kama ninili huu?
Wanani?
Mkono wa Mitego au
Wewe itatusi kama ninili huyu.
ya nani?
Tiwa Savage. Atakuwa alivyokuwa Nigeria, alivyokuwa yuko Nigeria na Tiwa Savage huyu.
Tiwa Savage ana mkono mkubwa.
Kweli mkono
Wewe Tiwa hii wanyi kumbe hamna akili hamjui. Hii Tiwa Savage.
wa kiume huo bana.
Mkono wa Tiwa Savage huu hapa. Alafu sema nyinyi mnataka nitoe siri kama huyu kafanya collab na Tiwa eh.
Ina maana ai Tiwa Savage ana mkono
Ii!
Sasa Queen,
mkubwa.
Kama Tiwa Savage.
hizo nguo ni nguo ambazo Zuchu alivaa kwenye birthday ya Baba Levo.
Si anarudia tu, kwani nguo kuna shida gani mtu akirudia nyinyi hapo nyinyi?
Kwa hiyo
Mkono huu kabisa si kama Tiwa Savage, Tiwa Savage. Tafuta sasa picha ya Tiwa Savage ngoni uone. Tafuta.
Tiwa Savage na nani? Na Diamond ama Tiwa Savage na nani hapo?
Sasa wewe umeuliza nani?
Tiwa Savage na Zuchu.
Kwa mkono wa Savage.
Inawezekana vipi akawa
Kwa hiyo
Sasa hao maswali mimi naombeni mtafuteni Zuchu mwenyewe mmuulize jamani.
kuna kolabo
Mnanikaba koo, mnaniumiza.
ya Zuchu na Tiwa Savage.
Mnafaa mpaka naongea habari za ofisi nyewe vipi? Kwa nini mko hivyo?
Sawa, kama ulivyotuambia kwamba unampenda Shu na unapenda namna ambavyo anasogea mbele, la mwisho la kusema kwa wadada ambao wanaweza kujifunza kitu kupitia Shu kwa jitihada ambazo anazifanya kwenye kazi zake.
Amsareni mtume. Kwanza kabisa kinachotakiwa katika maisha, unatakiwa kupunguza watu ambao unawaona hawakufai katika maisha yako. Watu ni mizigo, sio watu tu mradi watu. Watu mizigo. Shu alipotoka huko alipotoka mpaka kufika hapa alikuwa na watu wengi. Lakini mpaka sasa hivi kapunguza watu wengi sana na amebakia na watu wachache wenye akili zao timamu. Ukiwa na watu wengi unakuwa na watu mizigo misukule inajaa mingi ambayo kila mtu anakupigia miruzi anayojua mwenyewe, mwisho wa siku unakuwa uendelei. Unakuwa na fikra ya kichini ya kitoto ya kijinga ambayo kumbe yule mtu anataka wewe usogee na kuona kabisa wewe ukienda kule unasogea, lakini anakuleta unafiki ili mradi usisogee. Ukiwa na akili fupi huwezi fika huko. Kwa hiyo napenda kusema cha muhimu ni kupambana tu. Tunachotakiwa kupambana na kujua nini unachotakiwa kukifanya. Uwe na marafiki wengi, usiwe na marafiki wengi. Kinachotakiwa kwamba hujue kufocus katika maisha yako, wewe unataka nini. Ukiwa unalijua hilo tu, basi unafika unapotaka kufika. Yes.
Nilichogundua Queen ni mtu ambaye anapenda sana familia, anapenda sana watu. Mtoto wako unampenda sana.
Sana.
Lakini pia umesema hapa unampenda pia baba mtoto wako. Hem, tumtumie ujumbe wowote tu hapa sasa hivi umfikie bana, huko alipo baba, ujumbe umfikie.
Huko alipo bana, ujumbe umfikie.
Mwenyezi Mungu amjalie Baba B Siaka Mtoro. Mimi wana Abdul Juma Isaac Runize. Nakwambia Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie riziki, akuepushe na mabaraa, nuksi, mikosi, kila shari, kila husuda min alhasad zikupite, mabaya yasikufike, maradhi yakupitie pembeni, yasikukamate, yawe maradhi ya kawaida, yawe maradhi ya kurogwa, yawe maradhi ya kuyapata barabarani, yote kuepushe ili uweze kumlea mtoto wako vizuri. Mama B anakupenda.
Amin. Basi tuishie hapa.
Asante sana.